Tumekuwa tukiusikia pale inapotokea mtu kafanya kitu cha ajabu, utasikia mtu anasema huyu ana utu. Pengine neno utu ama hao watu wanaosema hivyo wanakuwa wanajaribu kusema kitu gani?
Mara nyingi wanakuwa wanajaribu kusema kwamba utu ni ubinadamu, kwamba huyu mtu hana huruma, hana huruma na binadamu wenzake, kwa hiyo hana ubinadamu, ndio maana ya kutumia neno utu.
Mtazamaji, hapa ni Green Light Hotel iliyoko maeneo ya Tabata shule jijini Dar es Salaam, ambapo kipindi hiki cha Maisha Clinic kwa msimu huu wa tatu kimepata baraka ya kufanyika katika eneo hili. Mimi ni Anet Nyoni na kama ilivyoada katika kipindi hiki cha Maisha Clinic niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, na huu ni msimu wa tatu wa kipindi cha Maisha Clinic. Mtazamaji, kile ambacho tunakwenda kukizungumza siku hii ya leo ni kuhusiana na utu kama ambavyo nimezungumza, lakini umahiri sasa wa kumudu utu wako. Namna gani basi unaweza kumudu huo utu wako ama ubinadamu wako kama ambavyo daktari ametangulia kusema hapo awali. Dokta, karibu sana katika kipindi.
Yaani kushukuru sana, na nafikiri namna ya kumudu, yani ule umahiri wa kumudu utu. Kwanza utu ni nini? Kama tulivyosema ni utu, unaweza kusema ni ubinadamu, lakini ni hali yangu ya ndani. Maanake hali yangu ya ndani ndiyo iliyo na uwezo wa kutengeneza hali yangu ya nje. Kwa hiyo ina maana kwamba mihemko yangu, namna ninavyomudu hasira, namna ninavyowamudu watu, na namna mimi mwenyewe nina uvumilivu kiasi gani, tunasema kwamba ni utu wangu wa ndani, ni ile nafsi yangu ya ndani ina uwezo kiasi gani. Kwa hiyo kumbe wataalamu wanasema self mastery ni ule umahiri wa kuweza kumudu, kujimudu wewe mwenyewe. Tunasema kwamba mtu ambaye ni msumbufu sana, mimi naitwa Dr. Nkwabi Sabasaba. Mtu ambaye ni msumbufu sana katika maisha yangu ni Dr. Nkwabi Sabasaba. Nimekuwa naye tangu nilipozaliwa, nimeendelea kuwa naye, ninalala pamoja naye, ninakula naye, lakini ananisumbua anapopata labda mihemko, anapata shida, anakuwa na msongo wa mawazo, yani mimi ndio nayeumia. Kwa ni mtu mmoja ambaye ni msumbufu sana. Kwa hiyo huyu Nkwabi Sabasaba ambaye namuongelea ni mtu ambaye ni msumbufu kuliko watu wote, kwa sababu akipata njaa ninashindwa kuvumilia. Nyakati nyingine natamani pengine niweze kuiba, unaona. Kwa hiyo tunasema kwamba utu wangu huu, na tunasema ukiumudu utu wako yani ukajaribu kuutawala, utakuwa umeyatawala mambo mengi sana. Ule umahiri wa kumudu kama umechoka, ni mwanzo wa kushindwa maisha. Kwa mfano mtu ambaye amechoka na kuvumilia, anaikana ile nafsi yake, anaukana ule utu wake kwamba mimi bwana nataka nichape kazi tu. Kwa hiyo anachapa kazi hata kama amechoka.
Hata kama nimechoka.
Kuna wakati watu wamekuudhi. Kuna mtu mmoja baada ya kupewa nani, baada ya kuambiwa kwamba tumekupandisha cheo, akapaniki na akachanganyikiwa. Kwa hiyo utu wake wa ndani ulimwambia kwamba sasa nimepanda, nitamudu kweli? Unaona? Yale maswali yake yakamchanganya. Na mwisho wa siku anashindwa kulala akijiuliza swali, nitamudu? Alikuwa hajajiandaa, yule mtu wake wa ndani hajajiandaa
Alikuwa hajajiandaa kwa hiyo nafasi ambayo ameipata.
Kwa hiyo tunasema huo ndio utu. Namna gani? Na ndio maana unasema kwamba kwenye utu tunaongelea pia akili ya mhemko. Kuna akili tu ile ya kufikiri sisi wenyewe, lakini kuna ile akili ya mhemko. Hii akili ya mhemko ndio naiongelea utu wa kwa ndani, na ndio muhimu sana. Unajua watu wanapoingia kwenye ajira wanatembea na bahasha, mwisho wa siku anapata ajira. Akishapata ajira ni kwamba atakuwa amefunguliwa geti la ajira kwa kutumia vyeti vyake, lakini baada ya kuanza kufanya kazi hicho cheti tena kifanyi kazi. Tunaanza kukuangalia wewe unajimudu vipi kufanya kazi, ndio utapanda daraja. Je, unawavumiliaje wafanya kazi? Unajivumiliaje wewe mwenyewe unapokuwa umesongwa na kazi nyingi, uwezo wako wa kuhimili ukoje? Sasa huo ndio tena unaanza kuwa ni kigezo cha kukupima na kukupa kukuongezea nafasi zaidi, pengine kufanya promotion na kadhalika. Kwa utu wako wa ndani una mata zaidi kuliko IQ, kuliko akili yetu ya kawaida.
Kuliko akili. Na pengine sasa tunaposema kuna mtu aliye na uwezo wa kumudu, lakini kuna mtu mwingine anakuwa hana huo uwezo wa kumudu utu wake wa ndani. Hali hizi mbili, ama mtu ambaye hawezi kumudu hali yake inakuwaje, na pengine mtu ambaye anaweza kumudu utu wake wa ndani pia hali yake inakuwaje?
Kimsingi mtu ambaye hawezi kuumudu utu wake wa ndani, ndio maana tunaona wale watu wanaohangaika hangaika, leo amehamia kanisa hili, amehamia msikitini, yani anatafuta majibu. Utu wake wa ndani umekwama mahala fulani, unatakiwa kujibiwa haya maswali. Atajibiwa wapi? Amekuja kwangu, nimemshauri, lakini hajanielewa. Anakwenda kwa mtu mwingine, anayumba yumba. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kakata tamaa. Kwa hiyo watu ambao wamekata tamaa lakini pia hawakubali na hali iliyopo, tunasema kwamba utu wao wa ndani umewashinda. Ukikuta mtu mpaka anakuja kuamua sasa, bwana, mimi ni bora nife, anachukua sumu anakunywa. Sasa ina maana utu wake wa ndani umekuwa na nguvu mno, ameshindwa kuutawala kiasi kwamba umemudu mwenyewe baada ya kuumudu yeye mwenyewe. Na kwa hiyo unaweza akafanya maamuzi ambayo maamuzi sio sahihi. Kwa hiyo ukikuta watu wamekata tamaa, mtu anatamani kujinyonga, lakini mtu amekwama, hasongi mbele. Tunasema kwamba huyu mtu amekwama, utu wake wa ndani ameshindwa kuumudu. Kwa mfano unaweza ukagombana na mtu, yule mtu akajenga kisasi cha muda mrefu, na nyakati nyingine anataka kukunywesha sumu, basi huyu uwezo wake wa kusamehe umeshindikana. Kwa hiyo utu wake wa ndani ameshindwa kuumudu. Unawamudu vipi watu wakorofi? Je, una uwezo wa kuwakabili au tu watu wakorofi wakikunani wakikuchukiza, basi unakuwa umechukia moja kwa moja. Kuna watu wanatembea vichwa vyao ni magereza, wamebeba watu wengi ambao waliwachukiza huko. Na kwa hiyo unakuta kwamba hao watu wamekuwa wazito sana walioko kwenye magereza yao ya kichwani, kiasi kwamba sasa mioyo yao imepanuka, wanapata magonjwa ya moyo, wamepata vidonda vya tumbo, lakini wanapata magonjwa mengine kama kisukari na kadhalika. Hayo ni magonjwa tunasema ni magonjwa ya kisaikolojia, kwamba mtu wangu wa ndani, utu wangu wa ndani nimeshindwa kuumudu. Kwa mfano umelala, unaambiwa kwamba unatakiwa amke asubuhi, kuna kazi yenye hela, halafu usingizi ukakushinda. Yaani kile ukitaka kuamka unasema ah, mbona ka usingizi kazuri, ngoja nisubiri kidogo. Ina maana utu wako wa ndani hauna, ni dhaifu. Utu wako wa ndani unatakiwa usimame imara. Kale ka usingizi ukamudu, hapana, ngoja mimi nanyanyuka natembea na kwenda kufanya kazi. Kwa unaenda unafanya kazi. Na huyu mtu wa ndani huyo tunasema ule utu wetu wa ndani tusipokuwa mahili, ndio maana kuna tofauti ya maisha. Kuna watu ambao wamefanikiwa na kuna watu wengine hawajafanikiwa. Na self mastery, ule umahiri wa kumudu utu haujalishi kwamba wewe ni msomi au sio msomi. Na ndio maana maisha yako neutral. Kila mtu ana maisha mazuri au amesoma hajasoma. Kuna watu ambao hawajaenda shule lakini wamewaajiri watu waliosoma kwa sababu ni mahiri kuumudu utu wao wa ndani. Utu wa uchovu, utu wa uvivu. Kwa hiyo anaumudu, anasema hapana, ninaona possibilities, naona na fursa. Lakini kuna watu wengine
pale ambapo wengine hawaoni fursa, lakini yeye anakuwa anaona hapa kuna fursa, hapa kuna potential.
Kwa mfano unaweza kukuta watu amesoma, amegraduate ya chuo kikuu, amemaliza, lakini haoni fursa. Lakini kuna mtu ambaye anaendesha bodaboda hajasoma, amemaliza la saba tu au hajasoma kabisa, anaona fursa. Na wewe unaenda kumwazima, bwana samahani bwana, mimi nimegraduate chuo kikuu, hebu niazime shilingi 500. Unamwazima yule anakupa hela. Kwa sababu umahiri wa kumudu utu wako umeshindikana. Kwa hiyo umahiri wa kumudu utu wa ndani, ile self mastery, haitoki darasani.
Hiyo ni ya kwako wewe mwenyewe, yani umezaliwa nayo.
Labda kule darasani unaweza kufundishwa tu. Je, unapokeaje? Kuna watu wamefundishwa lakini hawawezi kuendelea kumudu umahiri wao. Sasa unakuta nilikuwa naona kuna siku moja niwahi kusikia taarifa moja, nisoma kwa gazeti fulani la Kenya, profesa amejinyonga kwa sababu mke wake anachukuliwa na watu fulani. Sasa unaona kumbe self mastery sio ya darasani. Kama ni ya darasani ni kidogo mno. Ndio maana profesa huyo amesoma madarasa yote amesoma pengine, lakini alishindwa kuhimili utu wa ndani kama kujinyonga. Lakini wahi kusikia nani kule Zambia kuna mchungaji mmoja ambaye pia alikuwa ilionekana kwamba mke wake alikuwa anatembea na vijana. Alipanda kwenye gorofa akajimudu, akaanguka chini akafa. Unaona self mastery pia inaweza isitoke sana kanisani au msikitini. Inatoka wewe. Je, wewe unafikiri vipi? Unajitambua vipi? Una uwezo gani wa kuona potential zako wewe mwenyewe? Inawezekana inaweza kutoka maeneo hayo, lakini kwa nadra sana. Na ndio maana bado tunahitaji tu msaada wa kisaikolojia ili tuweze kusaidiwa, pamoja na kwamba tumekwenda sana shule, tunasali sana na kadhalika, lakini bado yule mtu wa ndani, utu wangu, umahiri wangu ukoje? Umahiri ukoje?
Na nadhani kwamba hata viongozi wa kiroho pia wanaweza kawa wanatumia hizi njia za kuwafanya watu waweze kuwa na uwezo wa umahiri wa kumudu utu wao wa ndani.
Wa kumudu utu wa ndani.
Na wakati wa kufundishwa hivyo watu nadhani wanaweza kufanya vizuri sana hata katika maisha ya kawaida, kwa sababu anakuwa anajua namna ya kusimama yeye mwenyewe. Sasa umeuliza swali kwamba hii tofauti ya huyu mtu ambaye ana uwezo na mwingine hana uwezo.
Na mwingine hana uwezo.
Wale wenye uwezo ndio tunaona wale ambao wala hawalalamiki, wanaona maisha yanaenda vizuri, hawalaumu serikali. Yaani ikitokea changamoto anajilaumu yeye mwenyewe tu kwamba mimi uzembe wangu. Lakini mtu ambaye hana uwezo yeye analaumu wazazi, analaumu serikali, analaumu kila kitu kwamba hawa ndio wamesababisha, hawa ndio wachawi wangu.
Pengine sikuona fursa.
Nilitangulia kusema kwamba mtu mbaya sana katika maisha yangu mimi Dr. Nkwabi sasa, mtu mbaya sana katika maisha yangu ni mimi mwenyewe. Kwa sababu nimekuwa nikijisumbua mimi mwenyewe. Ninapokuwa na mawazo yananiumiza mpaka napata vidonda vya tumbo. Sasa kwa nini nisiyatawale mawazo yangu mpaka yanasababisha vidonda vya tumbo? Kwa hiyo mimi ni mbaya sana. Hiyo Nkwabi sasa mbaya sana. Kwa hiyo kumbe huna haja ya kulaumu watu wengine. Una haja ya kujilaumu wewe, kwa sababu umahiri wako wa kujimudu, kujitawala wewe mwenyewe haupo. Ukijitawala unaona mambo yote yanaenda vizuri, hata watu wanakufuata.
Kila kitu kinaenda vizuri.
Unajua tunapenda mtu tumwajiri kwa sababu ukimwangalia yule mtu unaona sio tegemezi, anapenda kusimama mwenyewe. Unasema huyu yuko vizuri, tunafanya naye kazi huyu. Lakini yule bosi sasa hapa tutafanyaje hapa kweli?
Tunafanyaje? Kila kitu
Tuna tatu washe hapa au tuzime. Sasa vitu vidogo kabisa ambavyo unaweza kunani.
Ya kutumia akili ya kawaida.
Halafu yani akikufoka tu basi unatetemeka sana. Kwa hiyo kumbe ile nani umahiri wa kujimudu ni muhimu sana katika maisha. Na wale watu ambao tunasema kwamba wana uwezo huo ndio wale watu ambao ndio wanafanya ulimwengu usimame. Ukienda leo sokoni utakuta kuna bidhaa mbalimbali, kuna masimu na nini, lakini ukienda kesho yamebadilika. Hao ndio watu wanaomudu umahiri wao wa ndani. Hawajajiwekea kikomo kwamba mimi bwana uwezo wangu wa kubuni tena uwezo wangu wa kuvumbua haupo. Wanavumbua wazungu sasa ina maana kwamba
Yaani hapo ni kwamba wewe mwenyewe umeshajiwekea
umejiwekea mpaka na
boundary. Na tusalie hapo pengine kwa ndani ya faida kwa huyu mtu ambaye ana uwezo wa kumudu utu wake wa ndani, yaani haijalishi nini kimekuja kwake, haijalishi kimbunga, haijalishi nini, lakini yeye ana uwezo wa kumudu utu wake wa ndani. Huyu mtu faida zake yeye, lakini na vitu gani ambavyo pengine anaepukana navyo, kwa sababu umezungumzia magonjwa kwa yule mtu ambaye pengine hawezi kumudu utu wake wa ndani. Sasa inapotokea kwa mtu ambaye yeye ana uwezo wa kumudu utu wake wa ndani, faida zipi hasa mtu huyu anazipata?
ya mtu ambaye anaweza kumudu utu wake wa ndani ni kwamba kwanza tunasema huyu mtu ana mtazamo chanya na maisha. Kwa hiyo inapotokea kimbunga cha maisha, yeye unaona anaendelea kuishi vizuri tu. Hiyo ni faida muhimu sana. Tunasema katika maisha yetu changamoto haziepukiki. Kuna watu wanaenda kanisani, msikitini, wanamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naomba uniondolee changamoto. Hiyo sio maombi. Mwenyezi Mungu naomba unipe nguvu ya kupambana na zile changamoto. Uombe nguvu, kwa sababu changamoto zipo. Hakuna dunia hii msingi wake, kama unavyoweza kujenga nyumba, nyumba unapojenga lazima uanze na msingi, unamwaga mazege huko, alafu ndio nyumba inasimama. Zege la dunia hili ni matatizo, changamoto. Vinginevyo dunia hii isingeweza kusimama. Zile changamoto ndio maisha, zinamfanya mtu akomae. Unaposema aisi umekuwa bwana, ina maana kwamba wameanza kuona, umepata uzoefu.
Ameanza kuona vitu.
Na uzoefu huwezi kupata, uzoefu lazima ukumbane na changamoto. Kwa hiyo hawa watu ambao wana umudu, ni mahiri kumudu utu wao. Kwanza wana hasira, wana huruma. Ndio hao unakuta wanagawa fedha. Jamani, wa yatima si nini nini, kuna kahela tule nani, utaona ikisha inakaribia nani Christmas, utaona kila mtu anasema bwana mimi nitagawa, nitaenda kwenye nani, kwenye center moja.
Hiki kwa watoto yatima.
Naam. Sasa wale watu ni kwamba wana mudu utu wao ndani, kwamba wana huruma. Wana uwezo wa kuingia ndani ya mawazo ya mtu mwingine na kuona jinsi anavyoumia. Huo ndio uwezo wa utu wangu, kuzama kwenye nafsi nyingine. Wakati kuna watu wengine pia wana hela tu, lakini uwezo wa kuzama kwenye nafsi ya mtu ambaye hawana, na kuona ile kwamba kwa kweli unapata maumivu ya huyo mtu, alafu unajaribu kumpa nani msaada wako. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo baadhi ya wengine hawana. Lakini pia faida nyingine kubwa ya hawa watu ni kwamba hawawezi kupatwa magonjwa. Unajua tunapatwa magonjwa, chimbuko la magonjwa ya mwanadamu Ni kwenye kichwa chake. Ndio chimbuko kuu. Na ndio maana ukiangalia karibia 80% ya magonjwa yote mpaka 90 ni mawazo yake. Ukikuta umeambukizwa, ina maana kinga yako ilikuwa imeshuka. Ndio maana ni rahisi kuambukizwa malaria, na unashangaa mtu kila dakika, nimetumia dawa jana za malaria, ngoja nimalize, amaliza dozi, baada ya siku mbili malaria tena, hivyo hivyo malaria malaria malaria, kwamba kinga yake huyu ina dosari. Kwa nini? Hebu tujaribu kuchunguza yule mtu wake wa ndani ni dhaifu kiasi gani, ameshindwa kumudu. Kuna hofu zinamzunguka, lakini anashindwa kusema nitapenya, nitavuka. Anaposema nitavuka, anaogopa ile hofu. Sasa inamfanya hata kinga ya mwili inashuka. Unakuta kwamba hawa hawawezi kupatwa na magonjwa mbalimbali. Lakini hawa watu pia wana kitu cha ziada. Yaani tunasema wana jicho la tatu. Wao huona pale ambapo sisi hatuoni.
Wengine haoni.
Unaweza kukuta kuna mtu anasema bwana, mimi nataka kuhama mtaa huu bwana, nihamie au nahama mji huu niende mkoa mwingine, kwa sababu maisha yasongi mbele. Wakati anahama pale, kuna watu wanapiga hela pale hapo hapo, tena wamekuwa matajiri, na huko anakohamia wale wa huko ndio wanaotegemea utajiri wa hapo.
Na wamefanikiwa hapo hapo.
Unaona? Kwa hiyo kumbe ule utu wako wa ndani na mazingira yale una utawala vipi? Ukiutawala utu wako ndani utaanza kuona fursa. Unajua, ukianza kulalamika, ubongo wetu na tabia moja. Unapoanza kulalamika, ubongo unaacha kuzalisha homoni ya matumaini ambayo mara nyingi inaitwa ni dopamine. Sasa unaanza kuona tu, yani unaanza unakuwa kipofu.
Huoni matumaini tena.
Kwa hiyo badala kuona nani, kuona hela, wewe unaanza kuona matatizo. Badala kuona familia nzuri, unaanza kuona familia yenye matatizo. Kwa hiyo unashangaa hata hii familia inaanza kusambaratika tu kwa sababu unalalamika. Unashangaa ulikuwa na mume mzuri, mke mzuri, unaona hata kama ulikuwa mlalamiki yeye, unaanza kuwaona wabaya wote.
Kuna shida hata kwenye familia.
Hata majirani unaanza kuona ni wabaya. Kumbe tatizo ni kwamba una complain, unalalamika. Unapolalamika maana una mtazamo hasi na maisha. Kwa hiyo ukiangalia sasa watu wa namna hii, wale hawana mtazamo huo. Wanaona kila kitu kinawezekana, maisha yanawezekana, wanaona uzuri ndani ya watu. Unaona, ukianza kuona uzuri ndani ya watu ni kwamba unaanza kufanya marafiki wengi. Na marafiki wengi ndio mpango mzima wa maisha. Tunasema kwamba ongeza network ya watu upate hela nyingi. Punguza network ya watu upate hela kidogo. Au ondoa kabisa network. Ukiondoa network na hela zinaisha. Kwa sababu hela zina watu.
Bakia peke yako.
Naam. Kwa hiyo kumbe watu hawa wana mtazamo mzuri na maisha yao.
Na pengine sasa ni dalili zipi ambazo zinaonyesha kwamba mtu huyu hawezi kumudu utu wake wa ndani? Kwa sababu najua tunaishi na watu, tunaishi na familia, tunafanya kazi ambayo tuna interact na watu mbalimbali. Sasa dalili gani ambazo pengine nikiziona kwa mtu naona huyu ana shida katika eneo hili?
Kuna watu wengi wanalalamika, ukimwambia kwamba hapendi kukaa na watu, unaona anapenda kukaa peke yake. Kuna mahala fulani nilikuwa napita nikamwona kijana mmoja, kila nikipita ile njia unakuta yule kijana amejiinamia, yani anaishi kwenye nyumba kwenye geti kubwa, lakini yeye huwa anatoka na wacha wote kwenye familia, anaenda kukaa peke yake.
Anaenda kukaa nje.
Kwa hiyo ina maana ana matatizo, kuna kitu kinamuumiza, kuna kitu kinamsumbua. Hicho kitu ameshindwa kukiondoa, kinamuumiza kiasi kwamba baadaye kinatengeneza sonona, kinatengeneza ugonjwa wa huzuni. Yaani unajiona kwamba mimi sifai tena. Kwa hiyo ukiona mtu sasa anapenda kukaa peke yake, hapati raha ya kukaa na watu wengine, tunasema kwamba huyu mtu ana utu wake wa ndani ameshindwa kuumudu. Kuna kitu ambacho anacho, ina maana kwamba labda ana hofu na watu. Inatengeneza kitu kinachoitwa social phobia. Unashindwa hata kukaa na watu pia kwenye jamii ya watu, kwenye kundi la watu, huwezi kufanya marafiki na kadhalika. Kwa hiyo tukianza kuona mtu ameanza kukaa peke yake na unaona anachota chakula chake, anataka kujichimbia nje wakati wenzake wanakula chakula,
Hata kama wote mmekaa mezani hapo mnakula, lakini anajitenga.
basi kuna changamoto ni kwamba utu wake wa ndani ameshindwa kuumudu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba huyu inawezekana tusipomwangalia vizuri anaweza kaishia kupata magonjwa ya akili. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza ambayo ni muhimu sana. Na ndio maana watu wanapenda kusema kwamba ukimwona mtu ameanza kuwa kupenda kukaa peke yake, jaribu kukaa karibu naye.
Kwa sababu huyu ana kitu kiko moyoni, ameshindwa, kimeshindwa kuondoka, ameshindwa kukimudu. Inawezekana ni hasira, lakini ameshindwa kuiondoa. Ukikuta mtu pia ameanza kuwa na magonjwa ya moyo, kuna kitu, kwa sababu magonjwa ya moyo yanasababishwa na msongo wa mawazo. Kisukari kinasababishwa na magonjwa ya akili, magonjwa ya mawazo, sawa. Kwa hiyo ukianza kuona mtu anakueleza magonjwa yenye sura ya psychosomatic, magonjwa ambayo yanatokana na mawazo, tuseme kuna kitu huyu kimemtesa ambacho kimo katika mawazo yake. Lakini pia kuna watu ambao unakuta kwamba unaweza kukuta tu mtu unamwambia kajambo kadogo, lakini anacheka sana. Unaona huyu mtu ana changamoto, hiyo kicheko ni cha kinafiki.
Kwa anaficha huzuni zake ama anaficha changamoto ambayo anaipitia kwa kupitia kicheko chake.
Anaficha, kuna kitu fulani kinamsumbua kiko moyoni au kiko kichwani mwake, lakini anajaribu kunani kukupa smile. Au unamwambia kajambo kadogo, unaona ana smile kupita kiwango. Jua kuna kitu hiyo ni fake smile. Ni tabasamu.
Lakini Kafurahishwa kweli na hicho ulichomwambia.
Lakini ni sawa. Lakini sasa huwa kuna, unajua mtu huwa kama ana kitu kinamsumbua ndani, muonekano wa nje huwa unatuonesha kwamba huyu kicheko hiki kuna kitu.
Sio.
Unamwambia bwana, mimi ninakupenda, anacheka kwa nguvu sana, basi ujue kwamba huyu kuna mahali fulani aliumizwa sana. Kwa hiyo anasema anafikiri kwamba unamletea maigizo. Kwanza yani kama alafu atakwambia anacheka tu hivyo, basi ujue kwamba kuna kitu kinamsumbua, kuna mahali fulani kuna mahusiano, yale mahusiano yalimkwaza, hajapona mpaka sasa. Kwa unapomwambia hivyo, yani anacheka, alafu anaisha kuambia hivyo tu, basi amecheka, basi amemaliza. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo nasema mtu huyu ana changamoto. Lakini pia mtu anapolala sana au mtu anapokosa usingizi, unamuuliza bwana vipi, mbona bwana leo sijalala kabisa. Kwa nini? Usingizi hauji na mimi sijui ni kwa nini. Tatizo hilo, ukiona mtu pia anakosa usingizi, tunaita insomnia, kukosa usingizi au kulala usingizi wa kupita kiwango, basi kuna kitu fulani kwenye akili yake kinamsumbua. Tunasema kwamba huyu inawezekana na magonjwa ya sonona ya kimawazo. Kuna kitu kwenye ubongo wake ameshindwa kukiondoa, mwisho wa siku kinamuondolea usingizi. Kwa hiyo ni dalili ambayo huyu mtu ameshindwa. Na ndio maana watu wanapokuja labda kwenye meza ya ushauri na saha, lengo letu ni kumwezesha awe na self mastery, awe na uwezo umahiri wa kujimudu. Kama una mhemko mbaya, je, una utawala vipi? Lakini pia kuna mtu unaweza, dalili nyingine unaweza kukuta mtu unamgusa kidogo tu kwenye daladala anakupiga ngumi ajabu.
Anaruka.
Sasa kuna kitu huyu na hii kuna kitu amekibeba toka nyumbani au toka kazini. Lakini hiki kitu ndicho hicho ambacho ananipigia mimi na ameshindwa kukiona. Ni kitu cha kawaida ambacho kiko Sio kwamba
sio tu kwa sababu nimemkanyaga. ana kitu ambacho kinamsumbua. Na mtazamaji, kipindi ni Maisha Clinic na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba. Na mada ambayo tunaizungumza siku hii ya leo ni umahiri wa kumudu utu wako wa ndani. Namna gani unaweza kumudu utu wako wa ndani pale inapotokea umepata changamoto fulani fulani katika maisha yako. Ndio mada ambayo tunaizungumza siku hii ya leo ndani ya kipindi hiki cha Maisha Clinic. Kumbuka huu ni msimu wa 3 na tupo Greenlight Hotel Tabata. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi na tunaendelea. Niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, kipindi ni Maisha Clinic, na ambacho tunakizungumza siku hii ya leo ni umahiri wa kumudu utu wako. Namna gani unaweza kumudu utu wako wa ndani ama ubinadamu wako. Dr. tuliishia pale katika dalili za huyu mtu ambaye pengine yeye hana uwezo wa kumudu huu utu wake wa ndani. Ukatupitisha maeneo kadhaa.
Naam. Kimsingi ni kweli dalili hizo za mtu ambaye hana uwezo wa kumudu. Jana kwenye mtandao fulani niliposti kitu kinaitwa kwamba mtoto ambaye alijeruhiwa na wazazi au alitendwa na wazazi, kimsingi hataweza kuacha kuwapenda wale wazazi wake. Ila Ataacha kujipenda mwenyewe.
Hatoacha kuwapenda wazazi wake, lakini ataacha kujipenda yeye mwenyewe.
Ya, ila Atajichukia. Kwa hiyo ndio maana watu unakuta kwamba kwa nini mtu huyu hajipendi? Ni kwamba kuna mambo alitendewa, ubongo wake uliyasajili hayo mambo kwamba ni mambo mabaya sana. Unakuta ni mtu ambaye hajiamini, anajiona hafai. Unaona, ukiona mtu amefikia hatua ya anasema mimi sifai, hivi na mimi ni mtu kweli?
Kati ya watu mimi ni mtu kweli?
Ujue kwamba kuna majeraha mabaya aliwahi kufanyiwa ya kimawazo na watu muhimu kama vile wazazi au ama mwalimu au rafiki wa karibu au ndugu wa karibu. Kwa hiyo ile hali ya kutokujiamini, aibu, uoga, alafu kujiona ufai, hizi zote ni dalili za kwamba umeshindwa kuumudu utu wako ndani, umeshindwa kuimudu nafsi yako ambayo ndina inatengeneza tabia.
Watu wako ndani.
Kwa hiyo kama umeshindwa, ina maana sasa ni kwamba huwezi ukafanya jambo lolote zaidi ya kuhofia yale matukio yote ambayo yanakuja mbele yako. Kuna watu ambao mara nyingi wanakuja, mara nyingi napokea simu nyingi sana hapo, nasema bwana, sasa naomba daktari, mimi ni mwoga sana, nikitaka kwenda kutoa hotuba fulani kwa kweli wanatoka jasho jingi sana. Ameshindwa kuimudu ile hali ya uoga. Sasa ina maana kuna changamoto ziko, kuna mahala fulani wakati akiwa mtoto mdogo alitengenezewa hizi changamoto, na nyakati nyingine amezitengeneza yeye mwenyewe katika mazingira anayokuwa naishi. Na unamwambia sasa, hebu jaribu, kuna nini hii hofu iko ndani yako na umeshatambua. Ndio maana unaomba ushauri kwamba kinachokufanya usiweze kusema vizuri ni hofu, unahofia hivi. Unaweza uwezi ukanani ukasema sasa mimi naondokana na hofu, niwe kama mtu fulani ambaye yeye akisema yuko free. Kwa hiyo kila kijitahidi anashindwa. Kuna watu wengine hiyo ni dalili muhimu sana ya kuona kwamba, lakini walevi, ukiona mtu mlevi ameshindwa kumudu nani? Kumudu utu wake wa ndani. Kwa sababu utu wake wa ndani ndio unaofanya maamuzi ya mwisho katika tabia zetu, sio watu.
Kumudu utu wake wa ndani.
Usitegemee maoni ya watu ndio yataleta nani. Final say, msemaji mkuu wa mwisho kabisa katika mambo yako duniani hapa ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe. Hiyo ni yule mtu wa ndani, ule utu wako wa ndani. Ndio unaweza ukasema kuanzia sasa mimi sinywi. Kuna kijana mmoja alipiga simu akaniambia kwamba anashukuru sana kusikiliza nani vipindi kama hiki. Anasema kuna siku moja alikuwa ni mlevi mno kwa muda wa miaka 10. Anasema siku moja yuko kwenye baa, ameagiza bia. Ghafla yule nani mhudumu alimjibu vibaya. Kuanzia pale yule jamaa aliacha kunywa, na niambia hapa napokupigia na miaka 3 sijawahi kugusa nani.
Toka alivyojibiwa vibaya.
Alimjibu vibaya, yani nikaona nikachukia mpaka nani.
Kwa pengine alijiuliza ni pesa ni yangu.
Ndio.
Nimeitafuta pengine kwa jasho, alafu nakuja hapa najibiwa vibaya.
Ndio. Ndio.
Kuna haja gani?
Kwa hiyo ule utu wake wa ndani ndio ulifanya maamuzi ya mwisho kwamba kuanzia sasa achana na hii. Hii haifai na kero. Kwa hiyo akaamua kuacha. Kwa hiyo ukikuta pia mtu ambaye amekwama kabisa, anavuta sigara lakini anatamani kuacha lakini haiwezi, ameshindwa kumudu utu wake wa ndani. Utu wake wa ndani ndio final say, ndio msemaji wa mwisho, ndio mfanya maamuzi ya mwisho. Ukikuta mtu kuna watu ambao unakuta kwamba wanasema mimi sitaolewa tena au sitaoa. Yaani kwa nini? Nimeshawahi kufanywa mambo ya ajabu sana. Huyo naye ameshindwa kuumudu utu wake wa ndani. Hayuko sawa. Na mimi mara nyingi naweza nikamwambia kwamba yuko sawa kwa sababu ni umekwama ndani. Umekwama ndani. Na ndio maana watu wa namna hii ukiwaeleza vizuri, wakibadilisha maamuzi, unaona wanakuwa na familia nzuri kabisa, alafu wanaishi maisha mazuri kabisa na kadhalika.
Wanakuwa watu wazuri.
Ukikuta pia mtu mwizi, huyu naye amekwama utu wake wa ndani, ile self mastery. Unajua, unaona kabisa unatamani mtu ameacha kahela kake, yani ka moyo kana piga piga, yani
Moyo unakudunda.
mpaka uichukue. Je, uwezi ukajizuia ukaacha hiyo ni hela ya mtu, ni mali ya mtu? Ameshindwa. Self mastery, umahiri wa kumudu utu wako wa ndani, kushikilia kabisa, pana, mimi kuanzia sasa niko tayari kulala njaa kwa sababu 1 2 3.
Hii hana.
Na ndio maana ukiangalia kwenye ubongo wa binadamu tunadhani tunaishi kuna kitu kinachoitwa present bias. Present bias ni ubongo wetu unapendelea mambo ya leo, sio ya kesho. Na napenda niwe na raha leo, Sitaki, kwa nini usiumie leo? Hapana, utaumia kesho, lakini leo nipate raha kwanza.
Leo acha nipate raha
Kwa hiyo mtu anatumia vizuri, lakini kesho kumbe anaingia kwenye matatizo. Ndio maana inatakiwa ile self mastery inatuambia kwamba jaribu kujitahidi kuumia leo kwa ajili ya raha ya kesho.
ya kesho.
Uwe kinyume na ubongo unavyokuvuta. Ubongo unakuvuta kwamba relax, kula maisha. Maisha ndio wakati huu. Wakati haukuambii kwamba kesho kuna maumivu.
Maisha ni sasa.
Kwa hiyo hiyo yote, na ndio maana kuna watu wamefanikiwa sana kwa sababu wanajua kuumia. Yuko tayari kuumia leo. Na wale ambao hawako tayari kuumia leo wameushindwa utu wao kuumudu wa ndani. Na kwa hiyo unakuta kwamba kesho analia tu, bwana umasikini nchi yetu hii bwana. Si ulishindwa kuumia leo ili uwe na raha kesho.
Uitengeneze kesho.
Kwa hiyo kumbe hizo zote ni dalili zinazoweza kubashiri kwamba huyu mtu anamudu au hajamudu.
Huyu mtu ana shida. Na kumudu tu kwa ndani. Sasa hiyo tusemeje, ni kipaji ama tunaweza kuiwekaje? Yaani mtu mwenye uwezo wa kumudu utu wake wa ndani, tunaweza kusema kwamba huyu mtu ana kipaji?
Ya kuna tunasema kuna learned behavior, kuna tabia zile ambazo tunajifunza tukiwa duniani, lakini kuna zingine ambazo ni inborn ya za kuzaliwa nazo. Kimsingi tunaweza kusema sehemu kubwa ya uwezo wa kumudu utu wangu nimejifunza duniani, sio vipaji. Nimejifunza nilipozaliwa tu pale, namna gani nilikumbana na ulimwengu wangu pamoja na wazazi wangu, walinikaribishaje duniani, walinipenda kiasi gani, walinilea malezi ya namna gani. Sasa hiyo ndio walikuwa wananijazia tabia ambazo mwisho wa siku ninakuwa na uwezo wa kuhimili utu wangu, kutawala utu wangu wa ndani. Na ndio maana ukikuta mtoto ambaye amelelewa maisha tunasema ni full paradise, yani maisha lele mama, yani kila kitu anaishi tu, yani anaishi kwa raha siku zote, yani akemewi. Uwezo wake wa kumudu au umahiri wa kumudu utu wake unaweza kuwa mgumu sana kwa baadaye. Ndio maana wazazi walio makini wanahakikisha kwamba mtoto anajitegemea. Anajitegemea, ajue mapungufu, ajue wingi, ajue kutafuta, ajue kuumia, ajue kupata kila kitu ambacho kinakuja maishani mwake. Sio kumzuia, unakuwa unamficha mtoto, bwana jamani, maisha ni mazuri tu. Wanaishi hivyo, mnakula hiki, mnakula hiki, halafu siku kimekosekana, yani unatamani si ufanye nini? Kimekosekana, kama ni kula mchicha na ugali, kuleni. Wajue kwamba kumbe maisha yana
Kuna siku mtu anakosa.
na washirikishe kazi pia. Washirikishe kazi, waone kwamba kumbe ukifanya kazi unapata hela hii hapa. Kama ni kwenda kuuza karanga, wapi wakauze karanga? Sio mtoto wangu bwana mimi asiaibike bwana, eti akauze karanga. Anajifunza ujasiriamali. Kwa sababu ujasiriamali wataalamu wanasema pia kwamba ni wa kuzaliwa. Kila mtu ana ujasiriamali wa kwake. Sasa kuna ukuzaji. Hivi kwa mfano ghafla umeondoka duniani, ataishije? Kama ana umahiri wa kumudu utu wake ataishije? Kwa kumbe kwa lugha nyingine niseme kwamba tunajifunza na watu ambao wanachangia sana, wadau wanaochangia kwenye umahiri wangu wa kumudu utu wangu ni wazazi wangu. Inafuata jamii. Kanisani, msikitini wananiambiaje? Lakini pia shuleni wananiambiaje? Kuna mwalimu mmoja alikuwa anapenda akiwapa mtihani wanafunzi anasema huu mtihani mtakoma. Sasa na nimetunga mtihani mgumu ili tuone kama yeye ni wajanja, unaona?
Mgumu.
Kwa hiyo wanafunzi anawatishia. Kwa hiyo mtoto anapofanya mtihani pale anakuwa na uoga. Uwezo wake wa kuhimili mitihani, kuhimili maswali. Kwa hiyo akisoma kaswali kaguma kukaelewa vizuri anasema hili swali gumu sana. Kwa sababu utangulizi wa ugumu umefanywa na mwalimu kwanza. Kwa hiyo kumbe walimu wanaweza kachangia pia sana kumfanya mtu aweze kuwa mahiri wa kumudu utu wake ndani.
Na kwa hiyo Dokta, kumbe kumudu utu wako wa ndani si kipaji. Ni kitu ambacho hata wazazi na wenyewe viongozi wa dini nao pia wana mchango wao katika hilo.
Ya tuliona ya ni kweli.
Naam, shukrani sana.
Ni kweli kwa sababu ile ina kama nilivyosema ni ya kujifunza kutoka kwenye malezi.
Naam.
Ya unajifunza kutoka kwenye malezi ndio chimbuko kuu. Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Shukrani sana. Mambo ya green light haya.
Ya ndio, nashukuru sana.
Naam, safi.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe na wazazi umesema najua wana mchango wao katika hilo.
Ni wadau wakubwa wa kumfanya mtu aweze kumudu awe na umahiri wa kumudu utu wake. Ni wadau wa kwanza ni wazazi.
Naam.
Wanafata wengine jamii inayomzunguka muhusika na kadhalika, kama vile shuleni, viongozi wa kiroho na watu wengine.
Naam. Asante.
Kwa hiyo hao ni wadau muhimu sana kumfanya mtu awe na umahiri, anajifanya ile hali ya kujiamini. Unapoingia kwenye msukosuko, je, unajiamini kiasi gani? Unaumudu vipi utu wa dhidi ya hofu, hasira pengine na kadhalika.
Hofu.
Yeah.
Na sasa hapo pengine tutazungumza kwa kina kwa sababu umewataja wazazi. Nataka kufahamu pia nafasi ya wazazi na walezi katika kuhakikisha kwamba huyu mtoto ambaye wanamkuza aweze kuwa na ile self mastery.
Asante sana, nashukuru.
Shukran sana dada. Naam, nafasi hiyo ya wazazi wana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba na wao basi wanaweza kumkuza mtoto ambaye ana hiyo self mastery?
Kitu cha msingi tumesema mtoto anapotokea duniani, anapozaliwa tu, ina maana ametoka ulimwengu mwingine anakuja kwenye ulimwengu huu tunaoishi, ulimwengu ambao ni physical, ulimwengu ambao unashikika, ambapo sasa inabidi anaingia mikononi mwa wazazi. Je, malezi yale, malezi analelewaje yule mtoto? Analelewa malezi gani? Labda ya kudekezwa sana, analelewa malezi ya kufundishwa. Yaani mzazi anamfundisha maisha mtoto, lakini pia kuonesha kwamba pia kuna changamoto. Maisha yana uzuri, lakini pia yana magumu ambayo yanatokea. Je, watoto wanaweza kuyakabili vipi magumu yanapokuwa yamejitokeza? Umewafundisha vipi? Kwa hiyo kumbe mzazi ni mdau muhimu sana ambaye mchango wake mkubwa umejikita zaidi kwenye malezi. Na ukiangalia wazazi wengi katika ulimwengu huu wa teknolojia na kadhalika, ulimwengu huu ambao tunasema ni ulimwengu wa mapinduzi ya kazi. Kwa hiyo wazazi wengi unakuta wako busy, wanakuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo unakuta kwamba mtoto anakosa skills, anakosa study muhimu kabisa ambazo zingeweza kumfanya aweze kuhimili
Na pengine hata huyo ambaye unamwachia akulelee mtoto wako, hizo stadi hana za kusema kumfundisha huyo mtoto ama kumjenga katika hilo eneo.
Na huyo mtu unayemwachia akulelee kimsingi hana commitment kama mzazi. Unajua wazazi wana matarajio makubwa na mtoto kuliko mtu mwingine. Ukinipa mtoto wako sina matarajio naye. Sina matarajio naye kuliko wewe mzazi. Sasa yale matarajio ndiyo yale yanayoweza kuathiri chanya au hasi maisha ya mtoto. Kwa mfano mzazi anapompata mtoto, anapozaa tu mtoto ule, kimsingi wanaongea nini kwenye jamii? Tumepata mtoto, mtoto bwana yuko vizuri, nategemea aje asome, nategemea kwamba atanilea katika maisha yangu, ana matarajio hayo. Yale matarajio yana affect. Niliwahi kuona nilikuwa na kesi moja pale Dodoma. Kuna kijana mmoja ambaye amejaribu kujinyonga, kunywa sumu mara 7. Akipewa dozi, labda dozi ya malaria, ana overdose, ananusurika. Lakini chimbuko lake ilikuwa ni mama yake. Mama yake kwenye simu yake ya mkononi alikuwa amemsave the professor to be.
Mama huyo.
Mama amemsave hivyo. Sasa mtoto alikuwa na akili sana. Sasa siku moja mtoto anasema akiwa darasani alifanya mtihani akapata marks za chini. Akajisikia vibaya sana. Sasa hivi mama aliyenisave the professor to be akaona marks hizi, kuanzia pale mtoto akaathirika kimawazo na akaona tempt kujiua.
Itakuwaje?
Kwa hiyo ina maana matarajio ya wazazi yana matokeo chanya au hasi katika fikra ya mtoto.
Kwa mtoto.
Kwa hiyo unaweza kumjenga mtoto wako kulingana na matarajio yako. Matarajio yako yakoje? Je, unayabadilisha yale matarajio yako kwa vitendo? Kwamba nataka awe mahiri katika kufanya kazi, awe mahiri kuongea na watu, awe mahiri kufanya shughuli yoyote yeye mwenyewe. Je, unashirikiana naye sasa au unamwambia kwa mdomo tu? Nilisema kwamba kuna chapisho moja niliandika kwamba mtoto mara nyingi anamwiga zaidi mzazi wake matendo yake kuliko zile kauli anazozitoa mzazi. Kwa hiyo watoto wanajifunza zaidi mfano wetu, wanaiga sana mfano wetu tu, mfano tunaishi, unajua maisha yetu ni mfano. Our life is a message. Je, maisha unayoyaishi Kama ni mgomvi mgomvi. Na research moja ya juzi juzi tunaonyesha kwamba familia ambayo ina wazazi, wale wazazi wanakuwa wagomvi, wanagombana, hata kama watapigana huko chumbani watoto waoni, wale watoto nao kule mitaani walikuwa wagomvi sana.
Kwa sababu anafanya kitu ambacho anakiona kinafanyika ndani kwenye familia.
Ya kinafanyika kwa sababu kwanza mkigombana tayari ile ukitoka nje tu mmegombana, watoto watajua kwamba hao walikuwa mpigana nao. Kwa hiyo watoto pia nao walichukua hizo tabia wakawa wakorofi zaidi kuliko watoto ambao wazazi wao walikuwa wagombani. Kwa hiyo unaona maisha ya kuwa na uwezo wa umahiri wa kumudu utu, mjenzi mkuu ni mzazi.
Mzazi.
Na mwisho wa siku tunasema kwamba sauti ya ndani ya mtoto au sauti ya ndani ya kwangu mimi ni matokeo ya sauti za wazazi wangu, ni matokeo ya malezi ya watoto wangu. Sauti ya ndani, kuna mtu hana sauti ya ndani, huyu hakulelewa. Kuna kipindi fulani wataalamu walifanya walitaka kujua kwamba mtu ambaye anaweza kalelewa kabisa na binadamu mwingine asilelewe. Wakaona yule ambaye alilelewa kwenye mashine, amezaliwa toka kuwekwa kwenye incubator muda wote mpaka maisha yake yote, mpaka amekuwa amefungiwa mahala fulani, kimsingi utu wake wa ndani haukuwepo. Kwa hiyo alikuwa anaishi sio binadamu, sura ni binadamu lakini sio mtu kabisa completely.
Lakini
Kumbe maisha utu wetu wa ndani ile nafsi yangu inaumbwa zaidi na ulimwengu, na hasa ulimwengu unaonizunguka mimi, kama vile watu na mazingira mengine ambayo ninaishi nayo.
Na Dokta, unapata chai kidogo tukiwa tunaendelea kuzungumza. Na katika hilo Dokta, pengine hebu tuangalie sasa nafasi ya viongozi wetu hawa wa dini. It's either makanisani, misikitini na imani nyingine. Nafasi yao hasa iko vipi katika kuhakikisha ya kwamba huyu mtu wa ndani anajengwa, lakini pia huyu mtu wa ndani anaweza kumudu, yani mtu huyu anaweza kumudu utu wake wa ndani?
Na hili ni jambo la msingi sana hasa kwa viongozi wa kiroho, kwa sababu tunaamini kwamba binadamu ni roho na mwili. Kwa hiyo kiongozi huyu ana kwanza sio kuwatishia watu tu kwamba utachomwa moto ukifanya dhambi, ni kumjenga yeye mwenyewe aweze kupata nguvu za kutembea kutoka kuchomwa moto, sio kumtishia. Kwa hiyo lazima umjengee, umweleze kwamba hofu ni sehemu mojawapo ya mtu ambaye anaweza kashindwa kufanya mambo mazuri zaidi, na hasa mambo ambayo yanaweza kumpelekea akaishi labda akaishi kwa Mwenyezi Mungu na kadhalika. Kwa hiyo ukiwa na hofu, tunasema hofu pia inaweza ikawa ni dhambi. Kwa sababu hofu ni kwamba itakufanya ushindwe kutenda, utende kwa kiwango cha chini sana. Na tunaambiwa kwamba kila mtu ana uwezo sio wa kawaida. Na ndio maana ukiangalia viongozi wote wa dini, ukiangalia mitume wote, ukiangalia mtume nabii, mtume Muhammad, Yesu Kristo na wengine kina Buddha, kina nani, wote wale ukiangalia mafundisho yao yamejikita zaidi kumuondolea mwanadamu hofu. Yamejikita zaidi kumwambia mwanadamu awe na uwezo wa kumtawala mtu wake wa ndani. Yamejikita pale. Akimtawala mtu wa ndani ataweza kuiba. Akimtawala mtu wa ndani ataweza kupigana. Akimtawala mtu wa ndani hasira zake zile siwezi kuua. Kwa hiyo imejikita kule kwa watu wawe na self mastery. Sio kumtishia kwamba atauawa. Je, afanyaje sasa kwamba ili aweze kuwa na uwezo huu? Ndio mfundishe hizo skills kwamba wewe unatakiwa, wewe ni kila kitu. Unaogopa nini? Una uwezo wa kuyabadilisha maisha yako. Unatakiwa ujiamini. Na akianza kujiamini ataanza kuona matokeo chanya ya maisha yake. Na akianza kupata matokeo chanya anaanza kuona uwepo wa Mungu. Asipoona matokeo chanya, pamoja na kwamba anahudhuria sana msikitini, anahudhuria sana kanisani, asipoona matokeo ataanza kuiba. Na anaiba kanisani, anaiba sadaka. Unaona? Kwa hiyo
Na hata fungu la kumi huyo atakuwa atoe.
Naam.
Atamuibia Mungu.
Na umenikumbusha kitu kizuri sana. Jana magazeti yote yalikuwa yameandika, magazeti mengi yaliandika mtu ambaye wakati wa misa ya shukrani, yule mtu jina lake alikuwa ametoa nani shukrani yake, lakini alikutokea jina amejinyonga.
Kwa sababu tu hawajashukuru.
Jina lake alikusomwa. Jina lake alikusomwa kwenye watu waliotoa shukrani. Akachanganyikiwa mpaka akaenda kwenye kamba akajinyonga kafa.
Akajinyonga.
Sasa mtu amejinyonga kanisani, tunasema wewe amejinyonga kanisani, ina maana hana self mastery. Kwa hiyo utaona umuhimu wa kiongozi wa dini kuhakikisha kwamba hawa watu wanajenga. Unaweza kuwaita, nilikuwa naona makanisa fulani nchini Marekani, makanisa muhimu sana na wanakuambia leo waumini wote tutamuita daktari wa psychology kutoka sehemu fulani, mtamaliza mambo yenu, alafu daktari anaingia, unapiga shule ya dakika 20 tu, waumini wanakaa vizuri. Ukisema wewe tu utawahubiri, ni kweli utaweza, lakini kitu cha msingi hakikisha unawaongezea maarifa ya kuwa na self mastery, uwezo wa kujimudu, umahiri, yani umahiri. Kuna uwezo wa kawaida na umahiri wa kujimudu.
Kujimudu.
Kujimudu nafsi yako, kumudu mihemko inayotokana na mawazo yako. Hiyo ni jambo la msingi sana kwa viongozi wa kiroho.
Naam. Sasa basi pengine tunataka kumsaidia huyu mtu mwenye hili tatizo ya kwamba hawezi kumudu utu wake wa ndani. Mbinu gani ambazo tunaweza sasa tukazitumia ili kuweza kumsaidia huyu mtu aweze kumudu utu wake wa ndani? Dokta, hii ni mwisho mwisho na pia tuko nyuma ya muda ikiwa tunaelekea kuhitimisha kipindi chetu hiki kwa siku hii ya leo.
Ya mbinu za kumfanya huyu mtu aweze kumudu utu wake wa ndani, kwanza ni kuhakikisha kwamba changamoto yoyote inayokuja, ninamfundisha leo huyu msikilizaji wetu kwamba, mtazamaji wetu kwamba unatakiwa kupuuza. Uwe na uwezo, uwe na skili za kupuuza mambo ambayo yanakuumiza. Hiyo ni jambo la msingi sana. Ukishindwa kupuuza ni kwamba utaangamia. Lakini la pili, unatakiwa ujione kwamba wewe ni wa muhimu sana. Usijidharau. Ukianza kujidharau, basi tayari unaanza kujenga hofu, kila kitu unachokifanya huwezi kukimudu. Jiamini, una thamani. Hebu jiangalie kwamba unapumua. Kuna watu hawapumui. Huo umuhimu tu ni muhimu sana, yani ni sehemu moja ambayo ni muhimu sana kukueleza kwamba wewe ni muhimu sana. Kwa hiyo kujiamini, kupuuza mambo ambayo ni hasi yanayokuja mbele yako.
Na mtazamaji, unaambiwa ya kwamba yani uwe mtu wa kupuuzia vitu mbalimbali ambavyo pengine labda una kila sababu labda ya kukasirika kutokana na kitu ambacho kimekutokea ama kitu ambacho umefanyiwa, lakini hebu puuza. Ukiachukulia maisha katika mtazamo huo, na ndivyo ambavyo basi utaweza kumudu utu wako wa ndani. Na ndicho ambacho daktari hii leo anahitimisha namna hii katika kipindi hiki cha Maisha Clinic. Nikumbushe, huu ni msimu wa tatu wa kipindi hiki cha Maisha Clinic. Mimi ni Annet Nyoni na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba ambaye hii leo tunahitimisha kwa namna hiyo. Nikukumbushe tena ni kwamba unaweza pia kushiriki nasi kupitia kipindi hiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini Dr., katika eneo hilo tumekuwa tukikumbana na maombi mbalimbali. Watu kwa kitamani wakati mwingine kukuona, yani kwa ukaribu, kukaa, tukaribisha hata kwenye kiti hapa, mtu ana changamoto zake ashare pamoja na wewe na vitu kama hivyo. Mtazamaji, unaweza ukafanya hivyo kupitia nambari ambayo unaiona hapo chini ya runinga yako. Kupitia namba hiyo basi utatuambia wewe ni nani, unatoka wapi na kile ambacho pengine unatamani daktari akusaidie katika eneo la saikolojia. Sababu tumekuwa tukitumia muda mwingi, wakati mwingine kujipendelesha sisi wenyewe katika muonekano huu wa nje, lakini tunasahau swala la afya ya akili ambayo ndio msingi mkubwa wa maisha yetu haya kila siku ambayo tunaishi katika dunia hii. Mimi ni Annet Nyoni na niwashukuru sana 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 Greenlight Hotel wanaopatikana Tabata shule jijini Dar es Salaam, kwa kwanza kabisa kwa kutuhosti hapa, lakini zaidi sana kwa huduma mbalimbali ambazo zinapatikana hapa Greenlight Hotel. Mpaka wakati mwingine, nikuage. Kwa heri.